Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirikisho la wenye viwanda nchini Tanzania CTI limeiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya wafanyabiashara wachache wanaokiuka taratibu za vibali vya uingizaji sukari kutoka nje ya nchi badala ya kuja na utaratibu unaowaumiza wafanyabiashara waadilifu kiasi cha kutishia ukuaji wa sekta ya viwanda nchini. Mwenyekiti wa CTI Bwana Samuel Nyantahe ametoa ombi hilo jijini Dar es Salaam leo wakati wa mkutano wa mwaka wa wanachama wa CTI, mkutano uliokuwa unajadili mustakabali wa sekta ya viwanda na hasa jinsi wamiliki hao wanavyoweza kushirikiana na serikali katika kufanya ndoto ya Tanzania ya viwanda itimie.
Kwa hiyo kiujumla ni kwamba serikali iko wazi na ialika sekta binafsi, na maana ya ushiriki wa serikali kuishia na waziri. Nikitaka kusikia zaidi leo kutakuwa na symposium, ni nini sekta binafsi wanaiambia serikali, wanaiomba serikali, tayari kushirikisha serikali ni tufanye kazi pamoja. Serikali haijengi viwanda, lakini serikali imeweka mazingira ya viwanda kuweza kujenga na sekta ya viwanda kuendelea, ili itoe ajira, ili tuongeze mauzo kutoka mapato kwenda nje na kuongeza pato la taifa.
Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi waziri wa viwanda na biashara, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maeneo huru ya uwekezaji EPZA, Kanali mstaafu Joseph Simbakalia amesema serikali inashirikiana kwa karibu na sekta binafsi kuhakikisha kuna kuwa na mazingira rafiki kwa ajili ya uanzishwaji wa viwanda vingi na hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi.
Tatizo la sukari lina sehemu mbili au tatu kubwa. Kwanza, kuna kweli kuna wafanyabiashara, baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wanatumia mianya ile ya kunapotolewa labda kodi nafuu, hasa zile ambazo ni sukari ya viwandani ya kutengeneza juisi na soda. Sasa kuna wengine wakipewa vibali vya kuingiza hizo nchini, wanaingiza zaidi ya kiasi ambacho kinahitajika kwenye uzalishaji, na ile nyingine wanaichanganya na hiyo nyingine, kwa sababu inakuwa haikulipiwa kodi. Sasa serikali kwa ajili ya kuudhika na mtindo huo, kwa bahati mbaya sana wakaongeza kodi kwenye hiyo sukari, badala ya kuwa 10 ikawa 25, lakini hiyo 15 inarudishwa baadaye. Sasa urudishaji wake pia umekuwa ni shida kwa wale ambao ni waaminifu. Kwa wale ambao si waaminifu wanakuja kuuza haoni mzigo huo. Tumekubaliana na serikali cha kufanya, kwa sababu waingizaji hao wanatumia hiyo mianya kwa kweli sio wengi sana, ni kama watatu tu. Na sio lazima kuwataja hapa, lakini watatu hao ni kwamba washughulikiwe ipasavyo.
Tuendelee na Kurasa. Kampeni ya usafi wa mazingira imeendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali nchini baada ya wakazi wa Kawe kwa kushirikiana na diwani wa eneo hilo Bwana Muta Rwakatare hii leo kuendesha usafi wa mazingira katika mitaa yote ya kata hiyo. Kampeni hiyo kwa kata ya Kawe imefanywa kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross, ambapo akiongea na Kurasa, mwenyekiti mstaafu wa chama hicho wilaya ya Kinondoni Dr. Joseph Mambo amesema usafi ni muhimu katika kukabiliana na tishio la magonjwa ya mlipuko ambayo chanzo chake ni kuzagaa kwa uchafu katika makazi ya watu.
Kuwe na utekelezaji wa usafi. Tunafanya usafi huu kwa nia njema. Tunafanya usafi huu kwa ajili ya taifa lijalo, watoto wetu, baba zetu, mama zetu ambao wanapita kwenye mazingira haya, wengine hawana hata uwezo wa kwenda kununua madawa. Kwa hiyo tunajaribu kuepusha magonjwa mbalimbali vile vile. Kwa mfano malaria, kisonono, yani yale magonjwa yote yanayotokana na uchafu. Na vile vile mji ukiwa msafi, basi ile thamani ya mji inakuwa imepanda juu.
Asante sana. Kwa jamii kwa ujumla. Kwa jamii kwa ujumla ni kujali kitu kinachoitwa usafi. Usafi unaanzia nyumbani kwako. Usafi unaanzia kwenye mazingira unayofanyia shughuli zako. Tukienda hivyo kwa nchi nzima tunaweza tukapunguza maradhi kwa kiwango kikubwa. Sisi kama dunia ya tatu, na najua kwamba kabisa nyenzo ni chache, lakini lazima tutumie rasilimali tulizokuwa nazo ingawaje ni chache kuweza kupunguza ukubwa wa tatizo tulilokuwa nalo hasa la maradhi. Maradhi ya mlipuko hasa.
Najisikia furaha na ni changamoto kwa wote ambao watakaloshuhudia tukio hili kwa kuhamasishwa kwa jamii nzima kufanya usafi huu. Kwa wote waliojitolea wamechukua kauli ya rais wetu aliyosema hapa kazi tu, na kweli kazi inatendeka na hawataki uchafu katika jiji lao. Kwa hiyo wameamua wote kujitolea na kufanya kazi ya usafi.
Kama kijana ambaye umejitolea siku ya leo ukaacha shughuli zako ukashiriki katika usafi wa jamii, unatoa wito gani?
Natoa wito katika jamii nzima waige mfano huu, wasiache mazingira machafu, wasafishe katika mazingira yao, ili pia kusafisha mazingira unaepuka pia magonjwa mbalimbali, kwa sababu ukiwa na mitaro pembeni na msipoifanyia usafi, malaria yataongezeka katika nchi na malaria yanasababisha vifo vingi katika jamii. Kwa hiyo wanapaswa kuiga utu huu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.